Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, Chama cha Mapinduzi katika kumaliza uchaguzi huu ndani ya chama na kwa viongozi wote wa CCM waliochaguliwa, tumeendelea kuelimishana kila kiongozi kwa nafasi yake kuwajibika ipasavyo. Hapo ndipo inakuja maana halisi ya kusherehekea kauli mbiu ya CCM imetimia na kazi iendelee. Na kwa kujenga chama chetu kwa cha Mapinduzi, kutoa tofauti zetu, kuyafuta makundi ya uchaguzi na hatimaye iwe ni kusimamia serikali ili iwe ya kutatua kero za wananchi ndani ya kata yetu ya Mlowo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika kutekeleza kauli mbiu hii CCM imetimia na kazi iendelee, Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mlowo tulianza kwanza kwa kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na katika kudhihirisha hili tulianza kujenga ofisi yetu ya CCM ya kata ya Mlowo ambayo mpaka sasa pagari imekamilika kwa asilimia 98. Jumla yote ili kukamilisha kupaua jengo letu ni shilingi bilioni 13 na elfu 45. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kwa heshima kubwa na taadhima nitoe shukrani kwa kunisikiliza. Tunaomba msaada wenu kwa michango yenu ya hali na mali ili tuweze kupaua jengo letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Naomba kuwakilisha.
Taratibu kabisa anaweka baraka zake hapo. Makofi na vigelegele tafadhali.
Jiwe hili la msingi limewekwa na Mheshimiwa George Mwenesongole, mbunge wa jimbo la Mbozi, leo tarehe 28 mwezi wa 12 2022.
Chama cha Mapinduzi tumeitekeleza kwa asilimia kubwa. Mlowo haikuwa hivi. Watu wanaona, wanasema ukiona vinaelea imeundwa. Mlowo haikuwa hivi. Tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa kwa vitendo. Na hata ndani ya mfuko wangu wa jimbo la Mbozi, mfuko wa jimbo, asilimia kubwa ya pesa huwa nazielekeza Mlowo. Na nimefurahishwa sana na maono ya uongozi wenu wa chama. Hili jengo likiisha, yaani hapa limekosa tu uzio, lingefanana hata jengo la wilaya haitafanana kama hili. Hili ni jengo la mfano, na mimi nawahakikishieni hili jengo linakwenda kuisha. Na siku moja mwenyekiti, waite wenye viti wenzako wakati watembee, wajifunze, waone Mlowo mambo yanavyofanya. Mlowo oye! Mlowo oye! Hili jengo linakwenda kuisha. Hili jengo linakwenda kuisha. Kwa mimi niwashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu ibariki kata yetu ya Mlowo na Mungu kibariki chama chetu cha Mapinduzi.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa wilaya ya Mbozi pamoja na mwenyekiti wa mkoa wa kina mama na katibu mwenezi na katibu wa vijana wilaya ya Mbozi pamoja na katibu wa kina mama. Itifaki imezingatiwa. Ninawashukuru sana hasa kwa mkutano mzuri na mgeni rasmi kwa kutuwezesha na wageni waalikwa. Tumefika malengo. Tunaamini ujenzi utakamilika kwa sababu tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Hii ofisi itakamilika kamili kamili na itakuwa ofisi bora katika mkoa wa Songwe. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wageni wengine, tunaombeni, kuna uhamasishaji wa upandaji miti. Kila mtu apande miti mitano kwenye eneo lake, mwisho tarehe 5. Na baada ya hapo nadhani ukaguzi utafuata kwamba wewe umepanda miti mingapi, ili tuweze kutengeneza mazingira yetu kuwa safi. Na miti mnajua kazi yake ni kutusaidia kutengeneza hali ya hewa, hasa mvua, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri katika mji wetu wa Mlowo. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ndugu zangu, nawashukuru sana wanachama wote na wageni waalikwa kwa mchango mkubwa ambao umeutoa kwa ajili ya kututia moyo katika ujenzi huu wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi.
Mungu awabariki sana. Jambo la tatu ni washukuru wote ambao wametoka chama pinzani na kuwa wana CCM. Tunawakaribisha sana katika Chama cha Mapinduzi tuweze kushirikiana kwa pamoja katika gurudumu la kukijenga Chama cha Mapinduzi. Na mjue kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye serikali. Mmeona kazi inayofanyika, shule zinajengwa, zahanati zinajengwa bila michango, kusumbuliwa na kufanyiwa kitu chochote kile, lakini bado kila kitu kinafanyika. Na hii ni lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho kinaunda serikali. Kwa hiyo tuendelee kuwashawishi watu mbalimbali kuingia katika Chama cha Mapinduzi ili kiweze kusonga mbele. Na tunakuahidi Mheshimiwa Mbunge pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbozi na mwenyekiti wa kina mama mkoa, sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Mlowo tumejipanga kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola, si kwa kutumia mabavu, lakini tutatumia akili kubwa sana ili tuhakikishe wapinzani wanarudi katika Chama cha Mapinduzi. CCM oye!